Yesu anakutembelea leo. Kaa hivyo hivyo, usisimame, tazama. Tazameni. Sogeza hivi hiyo mic ione vizuri. Mimi kamera. Haya madondo umeyachukua mwanangu. Ungesogea karibu kabisa. Usitoke. Kaa hapa hapo mama, msubiri. Kaa hapa hapo. Funguka kwa jina la Yesu. Paralyze majini yote. Sogeza kidogo. Yule babu tayari. Msogeze, atazame kwangu. Tazame kwangu, usinisogelee sana. Ulipokanyaga mguu wako hapo. Mpe maiki tuzungumze naye. Kwa ulipata ajali ya basi?
Mnamo mwaka 2009
Ndio, ulikuwa unaenda wapi?
mimi na familia yangu, mume wangu na watoto wangu tulikuwa tunaelekea Mwanza nyumbani.
Ndio.
Kwa bahati mbaya tulipofika Singida, gari likapata ajali, maana alikuwa anaendesha gari alikuwa mume wangu.
Ndio. Mlikuwa na gari kwa nyumbani kwako na mume wako?
Tulikuwa tuna gari ndio na mume wangu.
Ndio.
Nilikuwa nimepata msiba wa baba yangu.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya
Nisikilize kabla ya kuelekea kuongea. Wewe pepo imekufanya kwa unaenda unaomba. Wewe sio omba omba. Ninapomaliza kukuombea hapo, Yesu akufungulia milango ya pesa, hautaomba omba tena.
ndio.
Umeelewa?
Amina.
Ndio. Ulikuwa unazunguka unaomba omba.
Ndio naomba kwa sababu ya kwanza bado sijamaliza historia.
Ndio, nazungumza ninachoambiwa, wewe sio omba omba.
Baada ya kupata ndio
Lakini unaenda unaomba omba.
naomba kwa ajili
Nikiacha kuzungumza maana yake nitanyang'anywa. Ndio nachopewa na Kristo anayekuponya.
sawa. Ndio.
Wewe sio omba omba.
Amina.
Safari nilikuwa mnaenda Singida.
Tulikuwa tunatoka Dar es Salaam tunakuja Mwanza, tukapata ajali Singida, ila mume wangu
Ndio. Ndio. Mligongana na gari, gari lipinduka.
tuligongana na gari kubwa, gari letu likadondokea kwenye shimo.
Ndio.
Mume wangu na watoto wangu wawili walipoteza maisha. Nikabaki mimi nikiwa mjamzito wa mimba ya miezi 7. Lakini baada ya kunifikisha hospitali wakanifanyia operation, Mungu akasaidia kile kiumbe kikapona. Lakini huku nikiwa mwili wangu umeharibika vibaya sana.
Hiyo miguu yake tuione hivi. Hakuna mwanamke anayetusaidia.
Ndio.
Kwa ni 2000 na ngapi ilipata ajali?
Kwa hiyo 2009 nikatibiwa,
Sasa 2009 mpaka leo mbona vidonda bado havijapona?
ndio bado sijafika. Nikatibiwa hospitali ya wataalamu wa mifupa CCBRT, nikapandikizwa mifupa pamoja na nyonga. Kama unavyoona mkono huu ndio na miguu yangu ilikuwa imebaki na makovu, lakini sasa kuanzia mwaka jana miguu yangu ikaanza kuuma, ikawa ndio inatoboka, ndio ikawa inatoboka.
Inatoboka.
Baada ya kupatana na maisha magumu, nitakiwa nifanyiwe check up kule Dar es Salaam CCBRT.
Ndio.
Nikajikusanya kusanya, nikaombaomba kweli, nikafika, ikaonekana mifupa yangu imeshambuliwa na wadudu, nina kansa ya mifupa, hiyo inabidi ile plastiki iliyowekewa mifupa itolewe, niwekewe mifupa mingine upya pamoja na nyonga ya bandia. Gharama za matibabu ni milioni 7.
Milioni 7.
Hicho ndicho kilichonifanya mtumishi wa Mungu naombaomba. Nikiwa stendi Nyegezi naombaomba, na dada mmoja akaniambia Busoro kuna mchungaji anaombea.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa sina nauli, maana ninaishi maisha magumu, unavyoona sina msaidizi.
Ulikuwa huna nauli.
Na mtoto wangu yule aliyenusurika ni mdogo, yuko darasa la 7, miaka 13.
Ndio. Ndio.
Basi nikamuomba, naomba unisaidie nauli na sehemu ya kulala nifike nikaombewe. Basi najua kuna watu wa Mungu pia wataniwezesha kurudi, labda shida ni kupata na dawa za kusafisha. Nikaamini kwamba nikiombewa nitapona.
Amen.
Inawezekana ikatolewa mifupa nisiwekee mifupa mingine, au basi nipone kabisa. Ndio nikafika jana, nikauliza anapoombea mchungaji, yule dada alinilipia nauli akanipa na 5,000 kwa ajili ya kulala na kula.
Ndio. Ndio.
Ndio asubuhi nikauliza mama gesti wa pale, kuna kagesti pale walinisaidia na wenyewe, lakini nikauliza kanisa anayomwombea mtumishi wa Mungu, akanielekeza, nikachukua pikipiki ndio nikafika hapa.
Ndio. Sasa nikuulize.
Ndio
Unataka uchangiwe uende sijui KCMC au unataka Yesu akuponye na mifupa yako na kutoka?
nataka Yesu aniponye na Kristo.
Amen. Chukua mic. Mmeiona hii kesi lakini? Mmeona au hamjaona? Na kule mmeona? Walioko kule simama, pita mje mtazame kabla sijaanza kumwombea.
Mje moja moja.
Walioko nyuma kwanza. Pita, mnatoka nje mnaenda kuingilia kule, pita hapa. Hii sio habari ya kuiendea kidini tena. Unaona mahali? Wewe ukijiona mgonjwa, huyo ndio mgonjwa sasa. Ukijiona wewe mgonjwa, wapo wagonjwa. Saidia kwa mwanangu. Pepo la maskini, toka haraka, wacha mtoto pumbavu wewe. Pepo la maskini toka. Pepo la maskini toka haraka. Pepo la maskini toka, wakamatwa. Pepo la maskini wakamatwa. Pepo la kamata ukoo, toka haraka. Toka mjumba giza. Pepo la kamata ukoo. Shota mato. Pamoja na mtoto. Pauka chama chake. Pigwa chama chake. Pigwa chama chake. Pigwa chama chake. Kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda kuwa tajiri mara mia. Nenda mwanangu, utanipigia simu kakula. Watu wanakulolo wewe, wacha tu. Chaka tu. Imetosha, imetosha hapo niombee. Leo ukijiona wewe mgonjwa, wapo wagonjwa, mtazame mama. Yesu Kristo amekufa kwa ajili yako. Hashindi. Uwe ni mfupa umetolewa, uwe mfupa umo, uwe mfupa umeliwa na kansa, iwe hii imeliwa na kansa, wewe ni kuamini na Yesu kukuponya. Unaamini Yesu aweze kufanya maajabu sasa hivi? Unaamini? Tazama.
Weka pale nani kikapu. Subiria kwanza, mtampa tembee kwanza. Tazame.
Tunamtaka ateseke, tunamtaka malize, ateseke.
Mnataka teseke. Eh? Ninyi ni akina nani? Ah?
Tulitumwa na shangazi yake, tulitumwa na shangazi yake.
Ah? Mlitumwa na nani?
Shangazi
Shangazi ili weje toka hapo. Mlitumwa ili weje na wenzako muone wewe sina uhakika. Njoo huko. Mlitumwa kufanya nini?
alikuwa anaelekea kutajirika, alikuwa anaelekea kutajirika.
Ah? Alikuwa anaelekea kutajirika. Ko ndo mkajaa wivu.
Angeringa na baba yake na wazazi wake,
Eh? Ahangaike?
angeringa,
Ahangaike.
angeringa.
Angeringa na wazazi wake. Ko mkomeshe kulinga.
Alitaka mkomboa.
Ataka kombe huko. Huyu na mume wake. Na mume wake mlimpeleka wapi? Au mlimuua jumla?
Tuliua kabisa watoto wake
Mliua kabisa watoto wake.
na watoto wake
Na watoto wake.
walikuwa wana akili wanasoma,
Walikuwa na akili wanasoma.
ila tulitaka wabariki
Ko mmo wangapi?
wengi.
Taji Yesu kwa haraka mmo wangapi?
Makata
Makata wanapata
sina bosi,
si
Makata ndo bosi wetu.
Makata ndo bosi. Makata, wewe ni jini wangapi kutoka kwa shetani?
Wa pili
Wewe ni wa pili. Huwa unakaa wapi? Angani au juani au chini?
baharini,
Unakaa baharini. Una cheo gani huko baharini?
cheo cha kutesa cha mateso.
Cha mateso. Ulishatesa watu wangapi? Wengi. Sasa hapa mbona unalia? Kinakuuliza kitu gani?
Unataka kumkomboa, unataka kumkomboa bado safari yake.
Eh? Nataka kumkomboa bado safari yake. Eh?
Aendelee kuumwa, aendelee.
Aendelee kuumwa. Yesu ana haja naye. Unaonaje sasa? Yesu anamkomboa, unasemaje? Utamzuia Yesu kumkomboa? Nasema na Makata, utamzuia Yesu? Amekufa msalabani kwa ajili yake, amelipa deni. Hata kama iko dhambi, anaondoa dhambi. Hata kama iko laana, Yesu anaondoa laana. Makata, wewe ndio uliyesababisha ajali. Eh? Eh?
Ndio.
Ni wewe uliyesababisha ajali. Mlikuwa majini mangapi na kunasababisha ajali?
Wengi.
Mlikuwa wengi. Hilo gari lilikuwa ni gari halisia au gari bandia?
Ilikuwa gari nzuri.
Lilikuwa gari zuri. Gari lao hawa.
Kwanza tulimpa ajali mume wake, tulimpa ajali mume wake.
Mlifanyaje? Akiwa peke yake.
Mume wake alikuwa anaendesha magari makubwa, tulimpata Kongo.
Ah, alikuwa dereva. Ah, mkamfuata Kongo. Mkampa ajali huko.
Akasimamisha kazi,
Kasimamishwa kazi.
lakini alikuwa mbishi.
Alikuwa mbishi. Lakini Yesu hana.
Alinunua gari tena, akawa anaendesha gari mjini.
Eh? Akaendesha gari tena mjini. Na ninyi mnapambana siendelee.
Na mume wake alikuwa, mke wake alikuwa amemfungulia kibanda.
Akafungulia kibanda huyu. Na nyota yake imeipeleka wapi huyu mwanamke?
Tumepeleka kuzimu.
Mmeiweka kuzimu. Mnaifanyia kazi gani kule kuzimu?
Tuna Damu yetu.
Tega sikio, mimi naelewa, nalihoji ili wewe usikie. Hawa watoto siwatulie. Mwaendaenda kwa waganga umo humu, nahubiri kila mara. Mnaenda tu, nawaambia tupeni madawa, mchungaji mkali. Nalihoji wewe usikie, sio mimi. Mimi naelewa kila kitu. Ndio maana najua anatembea. Kwa nyota iko kuzimu. Mnawapa watu naenda kwa waganga. Mnawapa hao wenyewe wanawapa nini?
Tunawapa, wanatoa mbuzi na makafara, lakini wakishamaliza tunairudisha.
Wanatoa na makafara. Wakimaliza mnairudisha nyota.
Tunafanyia biashara.
Mnafanyia biashara. Kwa watu wanatoa kafara, ninyi mnawapa nyota. Kwa hiyo kumbe hao waganga ni watu wenu.
Tunawatumia.
Mnawatumia. Kwa yoyote anaenda kwa waganga manake amekuja kwenu.
Anatutafuta.
Anawatafuta.
Tunamweka kwenye mtandao,
Anawatafuta kwenye mtandao.
tunamuunganisha kwenye mtandao.
Mnamuunganisha kwenye mtandao.
Ndio.
Kwa hiyo kazi ya mganga ni kuunganisha watu kwenye mtandao wa kishetani. Sasa Yesu anamkomboa. Kamata mato makata. Shote mato. Taratibu mzima. Shote mato. Leo umekutana. Mapigo. Shote mato. Mapigo. Shote mato. Mapigo. Unasemaje? Moto kufa.
Unaniunguza, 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 unaniunguza.
Kufa. Kufa kabisa. Na kuagiza malaika Mikaeli. Kisha kuna kurudi pepo tena. Kwa jina la Yesu Kristo hakuna kurudi pepo.
Tunaungua, tunaungua.
Waka moto. Mateso. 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 Shote moto. Piga moto. Shote moto. Piga moto. Toka wote. Kwa heri. Acha viungo. Acha Mungu wake. Acha kila kitu kilichokuwa umeiba. Acha nyota. Acha maisha mwanamke. Awa huru. Awa huru. Kwa jina la Yesu Kristo. Simama utembee. Yesu amekuponya. Mshike mkono. Mshike mkono. Wekeni nilisema hapa. Sina hata watu wa kunisaidia jamani. Haya, simama wewe mama Angerera. Tembea akakae. Tembea. Kwa jina la Yesu tembea. Mwachie wewe usimshike. Tembea hivyo. Nenda. Nenda. Wewe acha kumshika. Tembea, usiogope. Nenda. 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 Nenda, acha kukinga kichwa yangu wewe Musa. Na nitaanza kuwapa maiki mwanze kukemea. Piga Yesu makofi. Kamwekee chini hilo gongo lake. Unaweza ukajiona mgonjwa, wapo viungo bandia kiunoni, miguuni bandia, na pepo imempa mwili unene ili apate uzito. Sasa unasikia dada, unaitwa nani? Sara. Hakuna kansa tena, wewe nenda kapime.
Amina.
Utaona hivyo vidonda vinakauka, utarudi. Utarudi tena ile kila mtu aone, umpe Yesu utukufu.
Amina.
Hivyo vidonda vinakauka kwa ghafla.
Amina.
Sasa mpelekee hela yake. Tutamwandalia nauli ya kurudi. Tutamwandalia nauli ya kumrudisha Mwanza. Huyo ndio Yesu. Huyo ndio nani? We serve a miracle worker. Makofi kwa Yesu Kristo. Kama una zaka njoo.